Saa 1.
Naam, Wakenya wajitayarishe kwa maandamano ambayo hayajawahi kushuhudiwa nchini. Hii ndio kauli aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mnamo Ijumaa usiku kabla ya ziara yake kuelekea Uingereza. Kwenye mkutano na wanahabari, Gachagua amesema atapunguza kipindi chake huko Uingereza ili aungane na wenzake upinzani, wanaharakati, lakini pia vijana wa Gen Z ili kushiriki maandamano atakayomyumbisha Rais William Ruto. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Akiambatana na jeshi lake la kisiasa, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hakusita kumlimbikizia lawama zote aliyekuwa rafiki yake na sasa adui Rais William Ruto, akidai ameweka tamaa mbele ya maslahi ya Wakenya.
It has nothing to do with the war in Iran. It has nothing to do with the increased oil prices in the world. The crisis that we face is one of state capture and conflict of interest, where President William Ruto and Gulf Energy are the ones doing the business of fuel importation.
Ametaja kuongezeka maradufu kwa bei ya mafuta nchini ni tofauti na mataifa mengine ya Afrika Mashariki ambayo gharama yake ingali chini, japo wote wanatumia bandari ya Mombasa kusafirisha mafuta.
Today, as we speak, in Kenya, petrol is 214 Kenya shillings. Diesel is 243 Kenya shillings. Our neighbors here in Uganda, who bring their fuel through Kenya from Mombasa by road, which means their fuel is supposed to be higher than Kenya's. A liter of petrol in Uganda is 188 Kenya shillings.
Gachagua amesema mafuta hayo ya ghali yaliyoko sokoni ni mabovu kama ilivyoripotiwa na Wizara ya Kawi, akiahidi maandamano ya aina yake yatakayoleta pamoja wanaharakati na vijana wa Gen Z, lengo likiwa kuyumbisha serikali ya Ruto.
You remember the Minister of Trade and the Kenya Bureau of Standards announced to the people of Kenya that they have allowed the importation of fuel with 50 milligrams per liter of sulfur.
Riggy G kama anavyojulikana amedai bei hii mpya inanuia kuwanufaisha wachache serikalini.
This G to G arrangement is a fraud.
Na kuzuia hili akadai kwamba vita sasa vinapelekwa barabarani.
The late Right Honorable Raila Odinga would call protest. 2, 3 days, he would sit down with the government and they are called off and he is absorbed into government. And life goes on. We are very conscious that we don't want to call people to the streets in futility.
Tobias Chanji.